Tunafahamu kwamba ibada ya funga ni ibada ambayo tumeelekezwa katika Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, ameeleza fadhila zake nyingi. Lakini ndugu zangu, baada ya kufunga tunajua kwamba inafika mahala jua limezama, tunatakiwa kuftari, maana yake kufungua. Si jambo zuri, tena ni jambo ambalo halifai mtu awe amefunga mchana mzima katika jambo ambalo ni halali kabisa na limeelezwa katika Qur'ani, lakini wakati wa kufuturu yaftiru anil haram, anafuturu chakula ambacho kimepatikana kwa njia ya haramu. Hii pia vile vile itakuwa ni kazi bure. Atekeleza ibada mtu ya halali, lakini afuturu katika haramu. Hapa atakuwa mtu pia ni sawasawa na anacheza au ni sawasawa anatoka kukoga, lakini anaenda kuingia katika tope, anakoga anaingia katika tope, inakuwa manake anacheza mchezo ambao hauna faida. Ikiwa haramu tu imekatazwa katika miezi ya kawaida ya siku zote, vipi katika Ramadhani? Kwa sababu man lam yubali min ayi babi yaakulu, yoyote ambaye hajali ni mlango upi apata riziki zake, manake haramu yeye anakusanya anakula. Kadhalika Allah subhanahu tabaraka wa taala hatojali siku ya Kiyama ni mlango upi katika milango ya Jahannamu amtie mtu huyo. Kwa hiyo tufunge ibada hii ambayo Qur'ani imetuelekeza, lakini pia vile vile iftari zetu zipatikane kwa njia ya halali, itakuwa ni sababu sisi ya kukubaliwa funga zetu na amali zetu zingine.